Ni tatu. Idha hadatha kadhaba, utamuona mtu mnafiki kwa vitu vitatu hivi. Jambo la kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza husema uongo. La kwanza hilo. Wa idha waada akhlafa, akitoa kiaga na khalifu. Tukutane saa 2 bwana, haji au anakuja saa 6, mnafiki huyo. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa na khini, ole wako umpe pesa, utakuja kuzitaka hizo pesa, unakutana na maelezo mengi. Bwana unajua pesa zile, usio unanielewa. Kwa mtu anazungumza hapa anaanza sijui unanielewa, jua tayari maelezo huko mbele hatakuwa salama. Wewe nimekupa wewe nihifadhie. Hii unanielewa maana yake nini? Unajua bwana, wewe baadaye pale mtoto wangu mimi akaumwa, mimi nikaona kwamba niazime kidogo alau 20,000 hivi, lakini na mpango wangu hivyo kwa karibu karibu hivi, sijui unanielewa? Yaani ni kwamba bado wewe ni mnafiki. Sawa jamani? Ayatul munafiki thalathun, alama za mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza huzungumza uongo. Wa idha waada, akitoa kiaga, yani akitoa ahadi, akhlafa, anakhalifu. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa anakhini, anafanya khiana. Tumeelewa jamani eh? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Asema Mtume kufanya jambo kwa utuvu, yani kufanya jambo kwa upole kunatokana na Mwenyezi Mungu. Wal ajalatu min ash-shaytan, na kufanya jambo au kutaka jambo haraka haraka kunatokana na shetani. Rawahu al-Baihaqi. Mtu ataka asome leo leo apate kesho? Hapana. Kuna mambo lazima yataka upole, uyaendee taratibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu ulifuatishie na jambo jema. Tamhuha, hili ovu hili jema hili litafuta lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia nzuri, yani ishi na watu kwa tabia nzuri. Wanasema wanachuoni, vile ukifanya jambo baya halafu ukafanya jema pale pale, huenda lile jema likalifuta lile ovu. Sasa wao wafanya maovu afu waendelea na maovu tu. Wakatoa mfano, wakasema mfano wake ni kama mtu aliyekuwa amepata najisi. Akipata najisi pale pale akaifuatishia na maji, najisi hiyo inakuwa ni nyepesi mno kuondoka. Saa leo umejigonga mahali pakatoka damu, baada ya dakika moja ukachukua maji ukatirizisha pale kwenye damu, unasemaje? Si damu itaondoka kwa wepesi? Unasemaje kama mahali pameingia damu halafu ukashinda kutwa au ukakaa siku ya mbili, siku ya kwanza mpaka ya pili, halafu natia maji, damu sitakuwa imeganda? Sitakuwa tabu mpaka usugue tena, usugue, uchukue jitihada, hata sabuni utafute, si ndio maana yake? Brashi pia la kusugulia ulitafute. Kadhalika hivyo hivyo mahali pameingia kinyesi, mnasemaje lau kama hakikuondolewa, si kitakuwa kigumu kile? Mfano wake ndio huo huo wa mtu anapofanya madhambi anatakiwa afuatishie madhambi hayo kwa kufanya mambo mema, kwa kuleta istighfari mapema. Tumeelewana hapo eh? Na hadithi hii hapa hiyo, ittaqillaha haithuma kunta, hiki ndio kipimo cha muumini. Tulieni hapo kidogo, ili wewe ujione kwamba wewe ni muumini au wewe ni mnafiki. Alama yake iko hapa. Ukiona ukiwa peke yako wewe unathubutu kufanya madhambi, wewe sio muumini, bado humuogopi Mungu, hujafika kwenye daraja la uumini. Muumini yule ambaye Mungu akiwa hata kuwa peke yake ndiye anamuogopa zaidi. Na wanachuoni wameleta alama nyingi za kumjua muumini wa kweli. Muumini wa kweli wametaja alama nyingi zaidi ya 40. Mojawapo ni hiyo, ni vile wewe ukiona kwamba hata uko peke yako na muogopa Mungu, wewe muumini wa kweli. Lakini ukiona mahali uko peke yako unatazama kulia na kushoto, nyuma, mbele, huoni mtu, wewe ukafanya maasi, wewe bado. Sawa jamani. Alama nyingine ni vile yakikutana mambo mawili, jambo la dunia na jambo la kimungu la akhera, wewe watanguliza jambo la akhera, jambo la Mungu, wewe bado sio muumini. Yaani tujalie kwa mfano, imefika adhuhuri na saa hiyo hiyo ya adhuhuri kaja mbunga atakuhutubia mahali, halafu wewe umekwenda kuweka kongomeo lako, umeweka kichwa juu, wamsikiliza mwanadamu mpaka wakati wa swala wapita, wewe bado sio muumini. Wakati wa swala umefika, kuna nyama za Mturuki unakwenda kugombea, kwanza agombea nyama wewe mpaka swala yapita, wewe bado hujafika muumini, hujakuwa katika daraja la muumini. Sawa? Yaani wewe kipimo chako kiko, tazama hapa. Muumini wa kweli ni yule ambaye yakikutana mambo mawili, jambo la kidunia na jambo la akhera, huyu muumini wa kweli hajali chochote, yeye kwanza anza jambo la Mungu kwanza swala. Lakini unajua hapa hoja zitakupita, kuna mambo mazuri yatakupita pia, hakuna jambo mazuri, Mungu kwanza. Tupo hapo? Naam. Haya jengine anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,